Yes, so unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza unaambiwa kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yaani wakati Mungu anataka kuanza, kabla hajafanya kitu kingine, alianza kwanza kwa kuumba nini? Mbingu na nchi. So kwa nini Mungu alianza kwanza kuumba mbingu na nchi? Alianza kuumba mbingu, mahali ambapo malaika watakaa, mahali ambapo makerubi watakaa na wale viumbe wengine atakaowaumba watakaa. Lakini alianza kuumba nchi, mahali ambapo viumbe wale wanaotumia nchi watakaa, ikiwemo na sisi binadamu na wanyama na miti na kila kitu. Kwa unaona kwamba hekima ya Mungu ilikuwa kwanza aanze na kuweka msingi, sawa? Kabla hajaanza kuumba simba, akaumba simba atakaa wapi? Kabla hajaanza kuumba malaika, akaumba malaika watakaa wapi? Ndio maana alianza na mbingu na nchi. Maana yake nini? Kuna umuhimu mkubwa wa kuanza na msingi, watakaa wapi? Anza na msingi kwanza kabla hujaanza na nini? Na utekelezaji. Kwa hiyo mada utekelezaji wa hayo maono yako, uweka kwanza msingi. Ndio hekima ya Mungu aliyoitumia, ndio maana ufalme wake ni imara, mbingu na nchi ziko mpaka leo na sisi bado tuko mpaka leo. Kwa nini? Alianza na mbingu na nchi. Sijui mbingu na nchi kwako ni nini, lakini ninachokisema ni kwamba anza na kuweka msingi. Ni kweli una maono ya kufika mbali, ni kweli una maono ya kuwa mtu mkubwa, una maono haya na haya na haya na haya, vizuri sana. Msingi ni upi? Zaburi anaongeza katika 11, anaongeza kusema hivi, misingi ikiwa imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Maana yake mwenye haki atachanganyikiwa, atakosa la kufanya ikiwa tu misingi imeharibika. Kumbe misingi lazima ianze kwanza na lazima ipewe kipaumbele na lazima iwe muhimu. Unafanya nini kuweka msingi kabla hujaanza kutekeleza maono yako? Karibu sana.